Siku ya Maji Duniani huadhimishwa kote duniani kila inapotimu tarehe 22 mwezi wa Machi. Siku hiyo hutumiwa kuangazia umuhimu wa maji safi na kuhakikisha usimamizi mwema wa vyanzo vya maji safi. Huku pande nyingi za nchi zikitarajia mvua kubwa na hasa tukiadhimisha Siku ya Maji Duniani, kuwepo kwa maji safi kumekuwa changamoto kubwa hasa kwa watu ambao wanaishi katika vitongoji duni. Wakazi wa Nairobi pia wanakumbwa na changamoto hii hii ya kupata maji safi licha ya juhudi za kuboresha mifumo ya siwa. Katika kaunti ya Uasin Gishu, kikundi cha vijana wanaojishughulisha na miradi ya kuzoa taka wakiongozwa na Elizabeth Macharia na Juma Shihulu wameangazia changamoto linalowakumba wakazi wa eneo hilo, hasa kuzuka kwa magonjwa kutokana na ukosefu wa miradi thabiti za kutupa taka.
We are heading to the rain season, and Langas has been known to be an area where we have outbreak of all diseases, cholera, all those waterborne diseases are known to be rampant in Langas. And we just want to ask the government to consider making trenches over. The drainage system in Langas is not very good, especially when it rains.
So when it rains, it becomes a mess. And at the same time, same water ends up in the boreholes that are dug here. So cabbages and the boreholes almost related because dirt from the water with cabbages end up in the boreholes.
Katika kaunti ya Kilifi, zaidi ya wakazi 10,000 katika eneo la Ngomeni, eneo bunge la Magarini, wamenufaika na mtambo wa kusafisha maji unaogharimu mamilioni ya pesa.
Sababu mradi huu ni historia kubwa katika eneo hili, kwa sababu wananchi wa Ngomeni kwa miaka mingi tumeteseka kupata maji masafi ya kunywa, lakini kuja hili shirika kwetu ni baraka, na ilipoanza wananchi wamepokea kwa shangwe na nderemo na vifijofijo, na tunaomba wafadhili wetu na vile vile tunawaombea zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki zaidi.
Mradi huo unaosafisha maji umesaidia jamii hiyo kupata maji safi ya kunywa kwa mara ya kwanza toka uhuru. Hii ni miongoni mwa miradi iliyoanzishwa na serikali kupambana na tatizo la maji nchini Kenya. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na programu ya maji na usafi wa mazingira wa mwaka 2014, ukosefu wa maji na mazingira safi ulisababisha hasara ya shilingi bilioni 27 kila mwaka. Nikiripotia runinga ya Ebru, naitwa Aziza Hashim.